Hili jambo ni zito sana, ikabidi nichukue hatua. Baada ya kuchukua hatua, ina maana nilimpokea Bwana Yesu. Baada ya kumpokea Bwana Yesu, vita vikaanza. Cha kwanza nilianza kuikiwa vikao kule nilikotoka. Kwa nini nimebadilisha dhehebu? Mambo yalikuwa ni mengi. Kila Jumapili ambayo natakiwa mimi nije hapa ndo siku napangiwa vikao. Kila saa 4 natakiwa niende kwenye vikao. Ikafikia hatua kiongozi ananiambia, kwanza huko uliko kwenda, yaani bora ingekuwa ni makanisa mengine, huko uliko kwenda hayo makanisa au madhehebu hayafahamiki duniani. Akanitajia kama madhehebu matatu hivi yanayofahamika duniani. Lakini sijui mimi nilipata wapi ule ujasiri, nikawa nimemjibu mchungaji, wewe unaomba kufahamika duniani, sisi tunaomba kufahamika mbinguni. Bwana Yesu asifiwe. Una ujasiri wa ajabu, yaani kama ni wewe msharika utoke hapa ukamjibu mchungaji hivyo, inahitajika ujasiri wa hali ya juu. Lakini ina maana kama ukiwa na Yesu yote yanawezekana. Amen. Baada ya hapo nikalimaliza hiyo vita, nikaingia sasa kwenye magonjwa. Nikaanza kuumwa pressure ambazo sijui zinatoka wapi. Nikaumwa, nikaanza kuhudhuria hospitali. Siku ya kwanza nafika hospitali, daktari ananiambia, wewe una pressure wapi bwana? Chukua hizi dawa, tumia ndani ya mwezi, ukija hapa biashara imeisha. Nikaenda kweli mwezi mzima nikatumia zile dawa. Nikarudi mara ya pili. Kufika mara ya pili, daktari, leo ndo tarehe yako, sawa, nikuandikie dawa. Sasa namuuliza daktari, dawa za nini? Wewe uliniambia nikishatumia dawa mwezi mmoja inakuwa tayari nishapona. Wewe una pressure. Alafu unasema utumie dawa mwezi mmoja. Yaani hizi dawa ndo, yani ndo umeanza ni mpaka mwisho. Nikamwambia daktari, wewe mwanzo uliniambia sina pressure. Tukawa tunabishana bishana pale, daktari akaniambia sasa sikiliza nikwambie kitu. Kuna wenzako nishabishana nao hivyo hivyo mpaka leo wako kaburini, na kuna wengine hata ukitaka nikuonyeshe makaburi yao nitakuonyesha. Sasa wewe utajua mwenyewe umeze au uache, lakini nishakupa dawa, meza, mwezi ujao njoo chukua tena dawa. Nilichomwambia daktari, nikamwambia daktari, hayo ni maneno yako, sio maneno ya Mungu. Daktari alichonijibu akaniambia, wewe fanya unachofanyaje, unachoona ni sawa kwako, lakini mimi kama daktari nimekuambia hivyo. Kweli siku hiyo nilichanganyikiwa. Kuna hospitali moja inaitwa Kitengule Dar es Salaam. Nilikuwa juu gorofani, lakini sijui nilifikaje chini. Yaani nimechanganyikiwa, naanza kuwapigia marafiki, wengine wananipa moyo, wengine wananiambia wewe meza hazina shida. Yaani kila mmoja akawa na majibu yake. Nikampigia babangu, babangu naye ni daktari. Nampigia baba, badala hata anipe moyo, naye ananiambia majibu alioniambia nani? Daktari. Tena akaongeza kwanza, wewe bibi yako kaanza kumeza dawa si mwaka 60 na ngapi mpaka anaingia kaburini 2024. Kwa hiyo wewe meza tu hazina shida. Sasa nikaona sasa hii sio sawa. Nikaenda tena kwa mama, mamangu kaokoka. Mama akasema hizo dawa usitumie. Sasa daktari nitumie, mama nisitumie. Sasa nakatishaje? Kwa hiyo nikawa niko njia panda. Nikasema natumia mwezi huu mmoja tu, mwezi wa pili mimi sirudi huko hospitali. Kweli nimekaa siku moja nikawa nimekaa sehemu, kuna dada mmoja anapika pika supu ya kuku. Sasa nikawa nimeenda pale. Sasa katika story story kuna mtu akaja pale akasema, pressure inanisumbua. Yule dada akasema, hivi unajua mimi huwa nashangaga sana watu wakisema pressure inawasumbua. Yaani mimi nilikuwaga na pressure 200 na, lakini nilikuwa naenda napelekwa Msoga hoi, nimebebwa, yani sijiwezi. Lakini mpaka leo sina pressure. Mimi masikio nikatega, sababu nikajua hapa na mimi linafanyaje linanihusu. Kweli akamaliza kuhudumia, baadaye tumebaki wawili, ikabidi nimuulize, hivi ulisemaje vile? Akaniambia, bibi nilikuwa na pressure, wewe usinione hapa. 200, 200 na ngapi? Sasa shangai mtu anasema ana pressure. Nikasema huyu anasema 200, mimi nachezea 180, si 160, si 150, siumwi. Basi baadaye akaniambia sikiliza, nikamwambia basi naomba unipe, mwenyewe pressure inanisumbua, lakini naomba unipe maelekezo. Akaniambia tu usipate shida. Akanielekeza si vyakula, si nini nini, vitu kibao ambavyo havihusiani na dawa. Nikamwambia inawezekana, akaniambia utakuja kunishuhudia. Basi na nikamwambia sana dawa nitaziachaje na wakati nishaanza. Alichoniambia, wewe kunywa dawa, Fanya ndivyo chokuambia, ukifika hatua fulani ziache, unakuwa na bipu tu, leo naacha, kesho hivyo hivyo hivyo. Kweli nilifuata ushauri wa yule dada, mpaka leo sina pressure. Bwana Yesu asifiwe. Nikatoka hatua ya pressure, nikaja kidole. Kidole kinauma. Nikafika mpaka ofisini siwezi kushika hata peni. Yaani unashika peni na kidole kingine kabisa. Baadaye nimehangaika, siku nimekaa, akanipigia rafiki yangu alikuwa ni daktari. Karibia miaka 5 hatujawahi kuonana. Akanipigia, kunipigia nikamwambia tu Dr. Amina, anaitwa Amina. Dr. Amina, mimi nasumbuliwa sana na kidole. Nimeenda hospitali wananiambia operation 300,000, tena nje ya bima. Sasa operation ya nini kwenye kidole? Akaniambia kuna daktari nitakuelekeza, tena huyo daktari ni ameokoka. Nitakuelekeza hiyo hospitali, utaenda na kila kitu kitakuwa sawa. Kweli alinielekeza, nikaenda ile hospitali iko Masuguru, inaitwa Desire Hospital. Yule dokta anahangaika na mifupa tu. Kwa nikaenda nikamuonyesha dokta, akasema hapa tunachoma tu sindano. Nikamwambia dokta, mbona nimeambia hiki kidole bila operation haiwezekani, tena inatakiwa 300,000 nje na bima. Akasema nikwambie kitu, ukikutana na mtu ambaye hana hofu ya Mungu, yani watu wote wangekuwa na makovu kwenye miili yao, kwa sababu mtu mwingine anajifanyia tu apate hela, lakini sisi tuna hofu ya Mungu, hatuwezi tukafanya hivyo. Hapa ninachoma tu sindano za wiki 3, baada ya hapo utakuwa mzima. Bwana Yesu asifiwe. Nilifuatilia wiki 3 mpaka leo kidole hakiumi. Nikaja nikamuelekeza na mama hapo kaenda, alikuwa na shida ya magoti, sasa hivi anaendelea vizuri. Hayo yote ni Mungu jamani anatenda. Kwa hiyo baada hapo mambo yakawa ni mengi, misukosuko kazini, misukosuko kwenye biashara, misukosuko yani kama unaoijua wewe. Lakini mwisho wa siku Mungu alinitetea. Baada ya hapo namaliza misukosuko, naingia kwa mtoto tena. Ambalo sasa la mtoto ndo limenifanya mimi siku ya leo nisimame mahali hapa. Mtoto imefikia hatua ya kutambaa. Mtoto anatambaa kama nyoka. Mtoto katambaa kama nyoka. Nakumbuka siku hiyo mchungaji alikuja nyumbani kwangu, alikuja kunitembelea. Nikamwambia tu mchungaji, naomba muombee mtoto wangu atembee. Sio atambae, nikamwambia naomba muombee mtoto wangu atembee. Kweli usiku ule mchungaji alimuombea. Usiku ule mtoto aliharisha sana. Aliharisha sana. Kesho yake hiyo hiyo mtoto kaharisha akakunja goti. Yaani ile kutembea tena kama nyoka akawa ameacha akakunja goti. Huku namshirikisha mama naye anaendelea na maombi, watumishi wanaendelea na maombi. Mtoto alipovunja ile goti, amekaa hapo hapo. Mtoto atembei. Wa nyuma yake wote wanatembea. Bwana Yesu asifiwe. Nikawa naumia sana. Nikija kanisani nikiona watoto wanatembea, yani naumia mno. Yaani kwamba tu mtu alikuwa hajui nini kinachoendelea ndani ya moyo wangu. Ukienda huko mitaani maneno ni mengi. Mama tunajua maneno ni mengi. Mtoto yani kama mtoto wanamnyanyapaa, nilikuwa naumia mno. Tuliomba, ikafikia hatua babake akaniambia tufunge kwa ajili ya huyu mtoto. Sasa mimi mambo ya kufunga tena wapi na wapi? Sasa nikasema kufunga, mimi kufunga nakumbuka tulikuwa tunafungaga huko si nani sekondari, si mambo ya UKWATA huko tena ndo unafunga tu, yani ile yani sio kwamba kufunga kwamba tunajua kufunga kihivyo. Wewe mwenzetu mbona mwenzako leo nimefunga hivyo. Sasa nikaanza kumwambia sasa inawezekanaje? Akaniambia fanya, akanielekeza kila kitu 1 2 3. Nikasema nitaweza. Nikasema kwa kuwa nina tatizo ngoja nijaribu. Ngoja sio kwamba nifanye, ngoja nifanyaje? Nijaribu. Lakini na shetani naye akawa anajiinua. Sasa wewe unafunga kwa sababu kuna vitu nikaa nimeingia sasa kwenye mtandao nafuatilia mambo ya kufunga. Nikaona kwamba ukiwa umefunga lazima uombe. Ina maana usipoomba ni sana kazi bure. Sasa shetani naye ananiambia hivi, wewe unataka ufunge. Pale kazini mchana unaenda kuombea wapi? Na unaachaje kuhudumia watu unaenda kuomba? Nikasema itajulikana huko huko. Kweli nianza kufunga, alisema tufunge siku 5. Tukafunga. Kwa hiyo ikawa ni kama leo tu ananikumbusha. Ikifika tu saa 7 mimi huyo naenda popote pale. Jamani, naombeni msaada na shida. Naingia sehemu naomba, nikimaliza narudi kazini. Tukamaliza zile siku 5. Tukamaliza zile siku 5, Baada ya kumaliza siku 5, hamwezi mkaamini, mtoto kuna vile vigari vile vya mbao, mtoto alikuwa yaani akikiona kile anakimbia, lakini siku hiyo mtoto alianza kulilia gari. Bwana Yesu asifiwe. Akalilia gari, baadaye mtoto anataka sasa atembezwe, yaani mkitembea hataki abebwe, mumshike mkono mtembee. Baada ya hapo sasa hivi mtoto ana umri wa mwaka 1 na miezi 9 ndo katembea.
Sasa jamani, unajua ushuhuda ndio mahubiri yenyewe, si ndio? Sasa kama kweli anatembea, si tuone, si ndio? Angalau tuone. Anaitwa nani?
Ronia.
Sasa we muite kwa namna ya jinsi unavyoweza kumuita. Haya. Nenda, njoo, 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 njoo. Haya, njoo, njoo, njoo ku. Njoo kwa mama. Haya, njoo kwa dada. Naona jamani? Yesu si amefanya. Mtu alikuwa anatambaa kama nyoka, katoka hatua hiyo, kakimbia magari. Sasa Mungu sikafanya? Hebu shangilia Bwana Yesu Bwana. Bwana amefanya makubwa. Haya, endelea, endelea mama, nisikuzuie maana hiyo limenigusa sana.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yaani anatembea kabisa bila hata kushika, hapa ni uoga tu, anaogopa, lakini mtoto anatembea. Hamwezi ukaamini, baada ya kutembea kuna watu mpaka usoni hawaniangalii. Kule tunakoishi mtu anatembea, mko mnasalimiana vizuri, lakini anakupita, yani hatamani hata kukuona machoni. Bwana Yesu asifiwe. Tukasema bado Mungu ataendelea kufanya. Kwa hiyo nikawa nimeweka nadhiri, nikasema siku mtoto wangu akitembea, cha kwanza nitaenda kutoa sadaka ya shukrani. Cha pili nitatoa shukrani kwa ajili ya watumishi, na maana mchungaji na mchungaji wa kanisa na mchungaji Rozi. Alafu cha tatu, siku ya kuzaliwa mtoto wangu ambayo itakuwa ni tarehe 9 Jumamosi, nitafanya sherehe ambayo watu watakula, watakunywa, watacheza, yote kwa ajili ya kushuhudia ukuu wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tendo nitakalolifanya hapa leo ni sadaka ya shukrani. Alafu pia nitatoa shukrani kwa ajili ya mchungaji Rozi na mchungaji wa usharika. Alafu siku ya Jumamosi ndio ni siku yake ya kuzaliwa tarehe 9 mwezi wa 5. Tunawakaribisha sana pale Mboga. Najua sitaweza kuwahudumia wote, lakini nitapata wawakilishi kama 10. Kama ikimpendeza Mungu tutaangalia itakavyowezekana, lakini kwa leo ndo kilichonifanya mimi nisimame mahali hapa. Mungu ametenda na ametenda tena. Nashukuru.
Everybody go. Nimekuja na ushuhuda.
Mtumishi wa Bwana, Bwana asifiwe. Sisi tuna nafasi, bado kuna
Nimekuja na ushuhuda.
shukrani
Nimekuja na ushuhuda.
Mungu
Nimekuja na ushuhuda. Wangapi wana ushuhuda? Wote.
Na kiongozi wa kanisa au mchungaji Rozi, au kama yupo anyoshe kidogo, labda tumuone, anaweza akapata maombi kidogo. Naamini hakuna.
Kwa hiyo nataka nitakachokifanya hapa kila mmoja ashiriki, na nakitoa sio kwa ajili labda ni sadaka ya kanisani, hapana. Kile kitakachopatikana tutakaa na katibu, tutahesabu, tutatangaziana ni kiasi fulani, mchungaji tutampa kiasi fulani, mchungaji Rose tutampa kiasi fulani. Kwa hiyo na maana tunataka hiyo baraka kila mtu aipate kupitia hii keki. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo niomba tu wamama baadhi ya watu wanisindikize ili tuweze tukaingiza ile keki, afu taratibu mwingine utaendelea.
Kupiga kelele leo. Tena leo. Can you dance before the king? Oh, let's go.
Hallelujah.
Nitacheza cheza. Maana Bwana amenitendea yaliyo makuu.
Shangilia Yesu tena, tusimame watu wote tuwapokee pale. Simama mahali ulipo.
Nitaimba.
Tumshukuru Mungu pamoja nao.
Everybody go. Sema, nitacheza cheza.
DJ walete. Haya, twende. Makofi.
Everybody go.
Yote Bwana amefanya. Matendo makuu Bwana ametenda.
Yeah. Leo nimekuja na ushuhuda.
Shangilia Yesu.
Leo nimekuja na ushuhuda. Can you back? Leo nimekuja na ushuhuda. Leo nimekuja na ushuhuda. Wangapi wana ushuhuda? Sime wote. Leo. Tena. Mwambie jirani leo
Shangwe kwa Yesu. Hey, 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 hey.
nimekuja kucheza cheza kupiga kelele leo. Tena. One more time.
One more time.
Tena leo.
DJ, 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 DJ.
Can you dance before the king? Oh, let's go. Sema, nitacheza cheza.
Hallelujah.
Maana Bwana amenitendea yaliyo makuu.
Bwana Yesu asifiwe. Haraka haraka. Kama nilivyosema kwamba kila mtu Bwana Yesu asifiwe.
Nitaimba.
Ina maana hii keki atakayetoa ataichangia.
Everybody go.
Bwana Yesu asifiwe. Una 500, una shilingi 1000, 2000, yoyote ulicho nacho ni kwa ajili ya watumishi wetu jamani. Bwana Yesu asifiwe. Sio mpaka tufikie hatua tuanze kushikana mashati nini. Yaani tuwe na ule moyo wa shukrani. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo hapa Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hii keki inatakiwa ipo ndani ya boksi. Sawa? Kwa hiyo tunatakiwa itoke ndani ya boksi tuone kilichomo ndani. Sasa tunaomba kaka Moleli utoe tu mfuniko wa juu tu, ila utuambie unautoa kwa shilingi ngapi.
Haya. Dr. Luka. Dr. Luka. Jamani, anatoa mfuniko kwa ajili ya keki.
Taratibu, taratibu, taratibu.
Tunataka utuambie unatoa kwa shilingi ngapi na hela yetu tuione, kwa sababu tunapoendaga kuwalilia watumishi kwa ajili ya maombi hawatuambiagi baadaye au kesho, wanafanya hapo hapo.
Ndio. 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 Wacha Bwana. Come on.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe sana. Kwa sababu hili jambo limekuja kwa katika hali ya kushtukiza na sina keshi, kwa hiyo nitafanya muamala.
Fanya muamala sasa hivi, nakupa namba ufanye muamala uweze kunani. Toa mfuniko, endelea kufanya muamala, tuendelee na taratibu zingine.
Amina. Bwana asifiwe. Naomba nishiriki shukrani hii kwa kufungua keki hii kwa shilingi 30,000.
Shilingi 30,000. Makofi kwake tena. Makofi tena.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Baadaye utapata kipande chako cha keki, usijali. Unikumbushe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hizi ndo baraka tunazozitaka. Sasa hii keki pia hapo haijafunguliwa. Bado hata washarika hawaoni, yani wanaona tu vimaua juu juu. Sasa tunataka mtu, sio wewe. Ushamaliza kazi yako. Tunataka katibu popote ulipo uje ufungue hii keki na utuambie unafungua kwa shilingi ngapi.
Katibu wa kanisa. Makofi kwa katibu tena. Katibu anapokuja. Makofi kwa katibu tena.
Amina.
Toa kwanza hela alafu tufungulie keki. Haleluya. Shangilie jamani.
Jamani, katibu ameshiriki.
Katibu anafungua keki yetu kwa shilingi 10,000.
Mshangilie Yesu tena.
Nitacheza cheza, maana Bwana amenitendea yaliyo makuu. Nitaimba. Oy, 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 oy. Ona kunyamaza nilipomwita. Hakunyamaza nilipo.
Bwana Yesu asifiwe. Sasa hii keki ni yetu. Tunaomba msomaji kaka Doto uje tuambie unafungulia keki yetu kwa shilingi ngapi.
Hakunyamaza. Oh, yeah, yeah.
Karibu Doto. Mzee wa protocol umezingatia.
Hakunyamaza nilipomuita.
Haya.
You're wrong. Tell them.
Bwana Yesu asifiwe. Keki yetu imeandika asante Askofu Peter Janes Oballa na Mchungaji Rose. God bless you.
Amen. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana nimesema hii ni shukrani yangu kwa mchungaji Peter Oballa na mchungaji Rose. Kwa hiyo chochote nitakachokipata hapa kitawahusu wao. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo nawaomba waje waibariki hii keki ili lile lilokusudiwa kufanyika liweze likatendeka, ili tuendelee na taratibu zingine. Kila mtu atakula keki, andaa chochote ulicho nacho, haijalishi ni shilingi ngapi, kwa Mungu ni kikubwa sana, utakuwa umechangia. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
Tuombe. Baba mtakatifu, Mungu uliyeziumba mbingu na nchi, sante kwa ajili ya mafunuo haya. Bariki hii keki, bariki maisha yao, bariki kila mmoja atakayeshiriki, bariki pia aliyepata ufunuo huu. Bwana Yesu, kazidi kuthibitika na kudhihirika katika yote. Mungu wa Israeli, yote yote haya ni kwa ajili ya utumishi wako.
Ni kwa ajili ya ufalme wako. Katika Yesu Kristo aliye Bwana Mwokozi tunaomba na kushukuru. Amen.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Mchungaji Rose na mchungaji wa ushirika sasa hivi hamtakiwi sasa kuondoka. Ikiwezekana waletee kiti kabisa hapa mkae. Zoezi litakalolifuata, mchungaji Rose na mchungaji watakata keki yetu kama kutupa ruhusa ya kuendelea na taratibu zingine. Hii keki anatoa ni kwa niaba ya Lonia, naona kaenda nje. Baada hapo itakatwa vipande vidogo vidogo. Nitawalisha kwa niaba ya mtoto na wao watatulisha. Baada ya hapo tutaendelea na taratibu zingine. Watakata tu kwa pamoja kama kutupa njia ya kwamba sisi tuendelee. Mchungaji Rose, tu kisu na
Una sasa unapiga makelele, uone kama unakwaza watu jirani we. Ona sasa unashangilia sana, nini Bwana amekutendea jirani we? Ona sasa unafurahia sana, ni nini Bwana amekutendea jirani we? Ayo. Ona sasa unashangilia sana.
jamani, vigelegele, mchungaji amekata keki yetu.
Haya, vigelegele, vigelegele, vigelegele mchungaji anapokata keki.
Haujui shimo alilonitoa Yesu, haujui aibu alio
Shangilia Yesu.
Inatosha. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tukiwa tunakata vipande vidogo vidogo kwa ajili ya sisi kushiriki, naomba wapiga vyombo mjiandae, maana huwa mnasaulika sana. Mjiandae wapiga vyombo, ila kama ushakuja hapa usirudie mara mbili. Bwana
toa kwangu, haujui matope aliyonifuta Yesu, haujui kichaka alichonitoa Yesu. Mimi sijachanganyikiwa sababu Bwana amefanya mambo makubwa na ya ajabu sana.
Idara ya vyombo, idara ya vyombo.
We jirani, nami siwezi jizuia, mbona nami nitamshangilia, maana yeye ni Bwana wa yote.
Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
So kama hauna sababu ya kumsifu, ungana na yangu ili tumsifu jirani.
Naomba wale walio katibu, Kamoleli, wale waliofungua mwanzo waje wale keki.
Kama hauna sababu ya kumsifu, ungana na yangu ili tumsifu jirani.
Kaka Doto popote ulipo.
Hey, what? Jirani. Simama, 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 tumsifu Bwana. Everybody go. Simama, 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 tumsifu Bwana. Hey, yo, yo. Listen. Simama, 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 tumsifu Bwana. We jirani. Simama, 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 tumsifu Bwana. Yo, yo. Simama, oh, simama, tena simama. Jirani simama, tena ucheze kwa vifijo. We simama, nawe simama, simama yo yo. Aya simama, na simama, tena simama ye. Simama, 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 tumsifu Bwana. Hey, yo, yo. Simama, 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 tumsifu Bwana. Hey, yo, yo. Simama, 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 tumsifu Bwana. Everybody now. Simama, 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 yo, yo, yo.
Wapiga vyombo wapo wanakuja.
Muda jamani, muda. Wapiga vyombo wazee wa kanisa, wazee wa kanisa wasogee.
Aliitika akunyamaza.
Piga chombo unakuja mchungaji.
Hey.
Kanisa tunaomba jamani, muda. Wazee wa kanisa hamna.
Wazee wa kanisa, wazee wa kanisa.
Wazee wa kanisa unanyanyuka, unapata keki, unaacha chochote kitu hapo, unarudi kukaa. Mungu wa mbinguni akubariki studio. Ulichobarikiwa nacho unaweka kwenye kikapu, mzee wa kanisa, God bless you. Unarudi kukaa kwenye utulivu wa ibada.
Everybody, tucheze. No, jirani, jirani, tucheze.
Ondoa wasiwasi, sio keki ya Mwamposa, ni keki ya upendo tu. Isikuogopeshe, ni keki ya upendo. Pata ladha ya testa ya kinywa and then rudi kumwabudu Mungu.
Everybody, jirani.
Barikiwe sana.
Mashemasi, mashemasi popote mlipo tunaomba msogee.
Mashemasi,
Mashemasi wote,
mashemasi, usiogope, usiogope.
mashemasi wote,
Everybody now, now, dance. Everybody now, now.
Mashemasi
Mashemasi hakuna
Now, dance.
hata mwakilishi mmoja wa mashemasi.
nataka mashemasi wote waje, wote washiriki, wote washiriki.
Tuokoe muda mashemasi, bado
Jirani. Nataka
shiriki haraka
tunakuja.
niwasikie tunaimba wote, sawa?
uweze kufika kwa Bwana.
Everybody sing it, jirani. Jirani.
Weka sadaka yako hapo, pata keki, tulia kwenye kiti, tuendelee na ibada.
Turn to your neighbor, everybody. Tell him, jirani. Everybody now, now, now.
Naomba idara nyingine.
Wakina baba, wakina baba wote, wakina
Hey, what? Jirani. Yako
Wababa wote,
baba, wakina baba,
Wa baba,
yo, yo, yo.
wababa wote.
Jirani, yo.
wakina baba.
naomba shemasi moja nisaidie watoto hawa.
Jirani, yo. Jirani. Yako mambo Bwana ametenda kwako, yo.
Watoto mtapata, watoto watakula.
Jirani. Yeah. Jirani, yo. Jirani, yo.
Wakina baba jamani, au tuanze kutajana majina wakina baba.
Tunaomba uruke idara, inaona hawaitambui. Twende idara nyingine.
Kaka Msafiri mwenzako hapo nawataja. Naombeni msogee, msogee mpate baraka. Kaka Msafiri, kaka hapo.
So 1, 2, 3, jirani.
Kaka mwingine ulioko bize na simu hapo, tunaomba usipige hapa.
Jamani, tufanye haraka. Kama wewe ni baba, kwani wewe ni mwanamke?
Naomba
Baba, wanaume, si unakuja tu, si keki. Njoo ule keki.
kina mama, kina mama jeshi kubwa.
Hapo neno la Mungu linakuja.
Kuna kaka amesaulika hapa amevaa miwani, nakuomba.
Every
Kama yani karibu karibu tu upate keki.
Wewe ni baba jamani.
Kwani una masharti gani?
Baba pale, chochote ulicho nacho, chochote ulicho nacho.
Njoo upate keki Baraka. Njoo Baraka upate keki. Kama wengine hawajitambui.
Tumishi, weka nani pale.
Patieni Baraka keki.
Weka nani pale. Baraka, tumishi pata nani pale.
Kina mama jeshi kubwa jamani, kina baba hapo.
Pata keki. Haya, wamama njoni, njoni sasa wamama.
Kina mama, kina mama.
Wamama njoni.
Mimi nitawataja tu. Kina mama naomba mnyanyuke.
Una hela, una hela. We njoo ule keki. Njoo ule keki. Watu wengine.
Tumishi, mpe mtoto apate keki. Naona mama wataki, arudi kutulia kule.
Kina mama hamtaki. Naanza mstari wa kwanza hapa, naomba msogee.
Tuokoe muda.
Naomba msogee kwenye keki.
Yaani mimi wamama hawa hivi hawa wanawake wanaume wote hawa.
Naogopa bure tu.
Hebu nendeni kule mkapate keki, si keki ya shukurani.
Kina mama. Mama Samueli, kina mama wanakuangusha.
Watumishi wa Mungu, usiogope, pata keki urudi ukae.
Wewe umeshaenda? Nenda, nenda, nenda.
Tuokoe muda.
Nenda. Kwani mpaka uwe na hela? We nenda. Hela hazipo, we kula keki. Zipo, weka. Wengine mpaka fimbo. Nenda, nenda, nenda hata kama we ni nenda, nenda. Nenda, nenda.
Ondoa hoja kwamba hii keki ni ya Mwamposa, usikalili hiyo.
Hivi mpaka mchungaji amekuja huku, we uwezi ukaona heshima. Eh? Nenda. Eh? Nenda, nenda. Haraka we wanajeshi eti.
Niwakumbushe tu keki hii ni mfumo ametumia keki kama upendo, lakini isikuogopeshe, maana naona watu tuna wasiwasi.
Na watoto, we tayari. Kale keki. Nenda kale keki.
Sio keki ya Mwamposa au ya upako.
We. Hii imetolewa kwa shukurani na maelezo yake.
Ondoa hiyo.
Kale keki. Hili ni jambo la muhimu.
Nisaidie kuwapa watoto hao haraka.
No problem, no problem. Ta control muda. Haya, twende.